Sasa sijui naye.
Brother Mato. Kwa nini uchi?
Hey, mbona unampiga bro? Kwa nini unamchapa?
Bwana huyu unajua
Mama Amanda.
I'm trying to nini una
Mama Amanda ni nini?
unajua
Mama Amanda.
jamaa bana, hebu enda bana, enda mahali umetoa huyu jamaa.
No, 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 no. Mama Amanda, ndio niliamua nikuje hapa. Sawa? Hii mambo zote zilifanyika huko.
Wewe
Mama Amanda, kumbuka vitu zote nilipoteza. Kwa nini Mama Amanda? Kwa nini Mama Amanda mnanifanyia hivi?
una ngoja. You shut up bana. Kama wewe ni mwanaume unanyamaza, wacha kulialia kama
Mama Amanda, nimeumia. Kama ni kuniua niue, sitoki. Mama Amanda, wanataka kuniua Mama Amanda.
wewe unataka nini?
Unataka aje?
Mama Amanda, si unajua na wewe Mama Amanda, mama.
Huyu jamaa anataka nini?
Nakuheshimu mama.
Unataka aje?
Ita Mama Amanda akuje.
Unajua alikuwa
Baba, baba, nakuheshimu, kuwa na heshima baba.
Usiniite mimi si babako. Kulima sweep.
Unataka kukula mtoto na mamake baba.
Ni vitu mzuri.
reason uliambia Jack that Amanda anashuka ni juu Amanda alikunyang'anya boyfriend. Is that what you meant?
Mimi na yeye ni anything, mimi na yeye
Amanda, kwa nini unanifanyia hivyo?
Bro, enda kanisani uombe.
hakuna kitu tunakufanyia.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Wacha toka hapa. Wacha.
Kitu kimoja naomba, Amanda, walai nikwambie ukweli, usitoke hapa.
Asito? Bana, hebu.
Amadi, autoke hapa, tunaenda kwa nyumba.
Naingia box ya mtu kama huyu nampeleka wapi huyu sasa? Kama kuja tu nikuonyeshe. Mama kufika. Niangalie, we niangalie, angalia huyu mtu hata ananifika wapi. Huyu tunakaa kulala aje mimi na yeye shwali? Hata ukimwangalia huyu.
Usimezidi na wewe wapi?
Cheki bro, simuharas bro, simuharas.
Mimi unajua sasa hii drama gani ananiletea kutoka huko? Mimi nimekuwa humble kwake sana. Kwa nini anasumbua?
Hey, what's up my people, mazeni Oscario TV hapa, and before tuende mbali make sure me like, share na subscribe mazee. Ndio next time tuna drop any new video unapata notification hapo na una make sure una watch mazee, ndio tuzidi ku update kwa venye kunaenda. So kama mnajua tuko hapa, tuko na Mr. Jack, mambo ilimfanyikia na Jack amenipigia simu akaniambia kuna vitu nilikuwa nataka kukueleza na kuna watu walikuwa wanaona maybe Jack anapiga story za Jaba akisema yeye na Amanda alikuwa pamoja. So amenileta hapa na anataka tuambie sababu ametuleta hapa na hapa ni wapi. Ni aje Jack?
Niko poa baba.
So ulikuwa umenipigia simu, umeniambia kuna vitu unataka kuniambia na ukanileta location fulani, ukanilipia hadi Uber na nimekuja nikafika.
Yes.
So kwa leo ulikuwa umeniitia nini Jack?
Hapa hapo naona mahali kwenye tunafika hapa. Hapa ndio kwa nyumba ya kina Mama Amanda.
So hapa ni kwa Amanda. Kwa mama Amanda.
Kwa mama yeah.
Juu ulikuwa umeniambia umejengea Amanda nyumba ingine huko.
Yeah.
So hapa hii si nyumba ya Amanda. Juu Amanda uliniambia umemjengea on compound.
Yes.
Sasa hapa ni kwa mama Amanda venye umesema. So ulikuwa unataka tuende kwa mama Amanda kwa sababu ipi?
Sawa. Unaona kwa kile kipindi kiliyopita ma vitu zilifanyika huko airport. Sasa leo nimekuleta hapa twende kwa Mama Amanda.
Okay.
Bro, si unaonanga vitu zilipitia hapo? Eh? Twende kwa Mama Amanda. Na Mama Amanda sijui kama saa hii anajua kama hizo vitu zilifanyika huko.
Okay.
Tuzungumze naye na anieleze kama Amanda alinifanyia vitu kama hizo za vituko kama hivyo. Si uliniona baba?
Nilikuwa na dadi.
Lakini acha tuache kusema mengi tu. Tufike kwa nyumba ndio tutajua yote.
Sasa tunaweza enda tu juu umeniambia ni pale karibu. Na nikuulize Jack, tukiendanga ulikuwa umenini before after hiyo incident imefanyika, ushaongea na mama Amanda?
Yeah. Mama Amanda tuliongea naye akanambia ebu kuja kwa nyumba tuongee vizuri, naona kama hauko sawa. Ya, ndio maana nimefata kwa nyumba. Yes.
Oh, lakini si ati umemwambia unakuja leo. Oh, alikuambia tu ukiwa free ukuje.
Aliniambia nikikuwa free ni kama.
So acha tuende tu tusikie wenye unasemaje.
Sawa. Si mbali ndio ni hapa tu, ni hapa.
Ah, ni sawa, ni sawa basi. Unaweza gonga, unaweza gonga.
Sawa sawa.
Na mlango uko wazi, acha tungoje afungue.
Ni wazi tu. Hapa ni nyumbani tunaweza tukaingia, najua hakuna kitu kirefu hapa.
Sasa wacha tu tungoje maybe akuje. Na nikuulize Jack, tangu hiyo mambo ifanyike na ukuwe tu honest na mimi, sasa wewe unaendeleaje?
Yes. Hivi Akili yangu haiko sawa. Akili yangu haiko sawa. Labda nipate huo mama na mtoto wangu tuweze tukakaa naye vizuri baba. Yeah.
Ni sawa tu. Sasa naona mlango iko wazi tu.
Tuingie, nimekwambia hapa ni nyumbani, nimezoea kuingia hapa, si leo tu.
Bora tusimpate uchi ama anaoga.
Tutampata tu, tutampata, najua hakuna shida. Ni mama anajipa heshima. Yes.
Sawa. We.
Boss. Ni nini?
Mama Amanda.
We. Boss. Huyu jamaa si ndiye tulikuwa naye hapo.
Ni tu.
Mama Amanda, ni nini hapa?
We. Nakuongelesha.
Sorry baba, sorry, sorry, sorry.
Wacha mama na sorry. Huyu amekutoa
Usiombe mtu msamaha Jack.
tulikuwa na yeye airport, nikamkataza. Amenifuata mpaka huko, si ndio?
Jack wewe, au ni kina nani umekuja nao kwangu?
Mama, hapa ni nyumbani unajua.
Hapa ni nyumbani, na mbona hujanipigia simu ukikuja? Au ni kina nani uko na wao?
Ngoja ngoja kwanza mambo ya nyumbani. Nyumbani kwako ama nyumbani kwa nani?
Nyumbani kwa mama na Amanda.
Mama Amanda, who is Amanda to you?
Na nikuulize Mato, unakuwaga polisi?
Yes. Bana, mambo ya I cannot blow my cover. Kwa hiyo kama unataka nijue vile unaona. Mimi za hata ningekuwa naenda kazi saa hii. So nilikuwa nafanya mambo yangu 1 2 3 niende kazi. Sasa mnaanza kuja na makamera hapa na huyu kijana sijui wewe huyu jamaa.
Mama Amanda. Mbona sielewi Mama Amanda hizi vitu ziko zinafanyika hapa? Hii ni familia gani?
Hadi mimi sielewi. Cheki nikuulize, wewe ni nani kwako?
Huyu ni mzee wangu.
We boss, wewe unaniuliza swali mimi ni nani kwake na umenipata hii position. Hata uoni kwani wewe hakuna kitu uoni?
Lakini sasa
Nini funny hapo? What is the funny there?
nani aliambia Amanda? Nani aliambia Jack Amanda anashuka kwa airport?
Mimi ndo nilimwambia Amanda anashuka airport.
Good.
Na mbona ukamwambia hivyo? Ulijua venye ulikuwa unamwambia Amanda anashuka airport? Ulijua pia Mato anakuja huko?
Nilijua Mato anakuja huko, ndio niliambia Jack aende airport wapatane huko na Mato na Amanda.
So reason yako ya kuambia Jack nani anashuka na unajua huyo anamwendea ilikuwa gani?
Kwa maana nilikuwa najua Mato analala na Amanda. Ndio huyu akapatane na Mato airport.
Na Amanda ushamuona tangu ashuke?
Bado sijamuona.
Na sasa nini mnaendeleza hapa Mato?
Unaendelea huyu ni bibi.
Kusema tu let's
Ako kwake, mtu akiwa kwake anaulizwa
Boss.
be mature.
maswali gani? Si ako kwake?
Bi majua bibi na bwana. That's a very short thing, sawa? Sasa sijui naye.
Brother Mato. Kwa nini uchi?
Mbona unampiga bro? Kwa nini unamchapa?
Bwana huyu unajua I'm trying to
Mama Amanda.
Kwa nini unamchapa?
Mama Amanda ni nini?
unajua
Kwa nini unamnini?
najaribu kupandisha ku hold myself lakini naona ni kama mnanikosea heshima.
Mama Amanda.
Bwana usilete
Bana unampiga hadi anapiga nini kwa floor?
bana, let me tell you. Mimi sitaki na sitaki kama huyu jamaa anataka
Na inakaija ku affect nini
Mama. Mama.
hiyo kitu si unajua bana airport nikamsamea tena mnakuja back kwa nyumba.
bro?
Ba
Na sasa Mama Amanda, ulikuwa unajua nani Amanda ana cheat on Jack?
we boss, unaona za
Nilikuwa ninajua Amanda
Mama Amanda.
jamaa bana, ebu enda bana, enda mahali umetoa huyu jamaa.
No, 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 no. Mama Amanda, ndio niliamua nikuje hapa. Sawa? Hii mambo zote zilifanyika huko na uelewi.
Wewe
Mama Amanda, kumbuka vitu zote nilipoteza. Kwa nini Mama Amanda?
nikuulize kitu.
Kwa nini Mama Amanda mnanifanyia hivi?
Una ngoja, you shut up bana. Kama wewe ni mwanaume unanyamaza, wacha kulialia kama
Mama Amanda, nimeumia.
bana, ambia jamaa wako anyamaze. I want to talk.
Ongea tu.
Huyu jamaa amekuja hapa, amenipata kwangu, right? Analia, analia kwa sababu huyu ni bibi yake ama analia kwa sababu gani? Na second,
Hapana.
Mama Amanda.
angenipata kama niko uchi, angeingia. Unajua mlango hata upishi unaingia tu.
Hapa ni kwa nyumbani, nimezoea kuingia hapa direct Mama Amanda.
Unajua nani Jack alikuwa ameniambia yeye ndio mama Amanda pesa hadi analipa rent kwa hii nyumba. Na pia unajua Jack alikuwa ameniambia Mama Amanda umtreat vizuri sana.
So yeye ndiye ana provide kwa hii nyumba.
Basically aliniambia hivyo.
As who? Yeye ana provide kama bwanako ama
Kama
kama bwana ameoa mtoto wangu.
mtoto? Oh, so tuseme wewe pia uko na ile njia ya kutaka kukosa na Amanda juu ya hii. Unajua sasa mtu kama huyu, you know me very well.
Nakujua.
Huyu unajua naweza mpoteza.
Usimpoteze.
Huyu naweza mpoteza huyu.
Usimpoteze.
Kama ni kuniua niue, sitoki.
Bana,
Namuitisha rent juu ameoa mtoto wangu.
Bana, ni pesa ngapi mmelipwa yote?
Bro, acha nikwambie. Kwa nini Mama Amanda uliona kama mimi pesa ya kulipa rent imeniishia Mama Amanda na vitu nimepoteza hapa?
Wewe unataka nini hapa? Unajua huyu jamaa ameongea mambo mingi lakini simuelewi. Analia. Amepoteza ndio vitu anasema amepoteza vitu I don't. Wewe unataka unalia nini hapa? This situation.
But bro, unajua hiyo kofi umempiga hata
Mama Amanda.
Imagine hata hakuna kitu nimefanya by the way.
inaweza mtoa shingo.
Nimemsalimia tu. Huyu hata nikimwekea teke moja atakuwa.
Basi boss, kama ni kuniua niue, nikufe.
Wewe kuna mtu alikuwa anatafuta size hii. Nasikia iko na pesa sana.
Sawa.
Nini hiyo?
Hii size ukitumia mahali fulani kuna pesa.
Wapi hapo?
Sawa.
Hiyo achana nayo, hiyo mambo achana nayo. Nimesema many things utaendelea kuni. Unaona unaniuliza maswali mimi ni polisi sijui utaendelea kunijua.
Na sasa Mato nikuulize, wewe unaharass watu hivyo?
Yes.
Sikubaya.
Wapi? Umeona hapo ni harass mtu. Lakini sasa hiyo unakuja amekuja in a very bad situation. Hata huyu jamani venye tu ni yani najaribu tu I'm just holding myself.
Unajua reason Jack ametuita hapa na tukuwa tunajua tutapatana na wewe, na unfortunately tumepatana na wewe.
Yes. Ako na simu yake. Mbona kumcall?
Si mama, si alimpigie?
Kwa nini Jack hukunipigia simu niambie unakuja hapa na wageni? Kwa
Mama,
Si Jack
nini hukunipigia?
mama, mama.
Mama Amanda, Jack alisema alikuwa amekwambia hiyo situation ilifanyika.
Aliniambia.
Ukamwambia akuje, ya time atakuwa free akuje. So ni venye tu alimake mistake akuambia nakuja leo.
Angeniambia siku yenye anakuja.
Na sasa ulijuanga tu vizuri Amanda na cheat on Jack na hukuambia Jack.
Siwezi mwambia, singemwambia.
Kwa nini hukumwambia? Kwa nini?
Kwani umeniua aje?
Singemwambia.
Unajua inakaa weird juu inakaa una smile. So it's like maybe amchukulii stories in a serious manner.
Hii ni drama tu jamaa analeta. Wewe fanya hivi. Silikwambia wewe will take advantage nikiwa out of 6 months. I will deal with you ile ile vile unataka. Lakini sitaki kuleta hii, nimekusamea. But second time ukikutana tukutane kwa laini. Na wewe sioni kama huyu jamaa ataonekana tena huyu. Juu amenifika hapa.
Yaje?
Mama Amanda wanataka kuniua, Mama Amanda.
Wewe unataka nini?
Unataka aje?
Mama Amanda, si unajua na wewe Mama Amanda, mama.
Huyu jamaa anataka nini?
Nakuheshimu mama.
Unataka aje?
Ita Mama Amanda akuje.
Unajua alikuwa azino, okay, acha ni speak on his behalf juu ni ndo ameniita hapa.
Let this man be specific.
Alikuwa tu anataka kuprove that yes, he crazy, he's not crazy. Alikuwa anataka tu aprove to the world that yeye na Amanda walikuwa pamoja, and the only person who can prove that is the mother, Mama Amanda mwenyewe.
So hiyo story zote wangegoja niende kazi ya kuja na ange call simu. Kama vile alimpigia akamwambia aende airport. Ange call. Nimepata 1 2 3, I'm coming this day. Mimi sijapata hata sijui kama anakuja saa ngapi. Sasa anakuja kuleta makomotion zingine zenye sitaki hapa. Hizi kama huyu jamaa hata nikimpoteza saa hii hata hakuna. Unajua nyinyi mna hata asielewi. Bro, nakuheshimu kwa sababu you are doing your job. Na maybe umelipwa na ukilipwa unaweza fanya tu kazi yako. Nakuheshimu sana lakini hatia sana. Kuja kwa nyumba ya mtu na makameras. Kuja kuanza kuchunguza life ya mtu.
Hata kuchunguza tu kwa tunajua uko hapa actually. We didn't know you were here.
But why? Ningekuja nimpate ndani mkiwa hapa. Ningekuja nimpate hapa. Au unaonanga tu watu mkutana kwa njia ni watu hivi hivi tu.
Tukujua ni polisi.
Hey my friend, let me tell you, never repeat this again. Because sitajua nani nani. Na msiamushe ile kitu. Hiyo bwana, hiyo vitu tunatumia tu mahali pamoja peke yake. I don't want to treat like a terrorist. Sitaki nimtreat kama terrorist.
Yeah, mazee.
So please, chukua hii mzigo yako mahali penye umeitoa uirudishe. Kama unataka kuongea na yeye, ambie hii mzigo yako itoka hapa.
Sawa na Mama Amanda.
Mama Amanda.
Huyu ni huyu ama ni anko?
Sema ukweli Mama Amanda.
Na sema ukweli. Kati ya huyu na anko ya Amanda, nani alisponsor Amanda kwenda majuu?
Mama Amanda.
Juu huyu alisema ni yeye aliwasponsor.
Mama Amanda wala nakuheshimu.
Hey, we, sasa umezidi bwana.
Huyu ndo alisponsor Amanda kwenda shule.
Una bwana. Si uheshimu hata kama
Alimsponsor hadi shule.
Alimsponsor na akaenda mpaka ng'ambo. Huyu ndo alisimama na Amanda.
Na hizo story mko mnasema bro ati za anko.
Sasa unajua, let me tell you. Mimi sikuwa, I told you. Nilitoka nikaenda kazi 6 months. So kurudi tulikuwa tuna communicate. Sasa mimi niliambiwa na Amanda kwamba ni yango yake.
Nikamwambia hiyo pesa ametumia na kuja. Sasa unaona sasa Mama Amanda na nani ndio wanajua hii mambo. Mimi sijui. Na hiyo story sijui na siwezi kubali. Sawa. So this kind of story you are cooking and I don't want to understand.
Juu ulikuwa umesema as much as you are aware, as far as you are aware, ni anko ya Amanda alisponsor Amanda kwenda majuu.
Yes. Exactly. Exactly.
But mama yake ana disapprove hiyo notion.
Hakuna ango alikuwa hapo, ni Jack ndo alisupport.
Let them prove bwana. Walete papers na wakuja mbaya kwanza waje unideal na huyu kwa sababu amenikosa heshima.
Na kama unasema ni Jack alisponsor Amanda kwenda majuu, ni aje wewe una hauwezi ambia Jack huyo mtu ulisponsor kwenda majuu, he's cheating on you. She's cheating on you, I mean.
Na wewe Mama Amanda kwa nini kuniambia?
Mbona ukusema?
Mbona kuniambia hizi stories zote?
Baba. Baba, nakuheshimu, kuwa na heshima baba.
Usiniulize mimi si babako. Nakulima sweep.
Unataka kukula mtoto na mamake baba?
Ni vitu mzuri.
No.
Kitu mzuri. Si unakula.
Kwani watu wa dunia mmeshaharibika aje?
Wewe wa mbinguni wewe ni wa mbinguni.
Mimi singekaa kama wewe.
Wewe ni wa mbinguni. Mimi wa dunia, wewe ni wa mbinguni.
So if we do not get right, na ndio watu wenye wanaona maybe wanafuatilia hii sad story yenye inaendelea hapa.
Yes. Yes.
Reason uliambia Jack that Amanda anashuka ni juu Amanda alikunyang'anya boyfriend. Is that what you meant by what you did, you said?
Chenye kilifanya nimwambie hivyo, ile gharama alitumia ni mingi sana.
Okay. Yeah.
Singekosa kumwambia Amanda anashuka. Singekosa kumwambia kona kamba Amanda anakuja airport. Nilimwambia hivyo kwa maana ile pesa yake tumetumia ni mingi sana.
So,
Na sasa unajua sometimes unafanya nitakugeuza pia kuwa nyama. Umesema kwa sababu alispend pesa ukamwambia kuja airport. Kama unajua msichana wako ampendi ama anampenda, kwa nini kama anampenda mbona akumpigia simu akuje? Wewe hapo ulikuwa unataka kuleta shida nyingine hapo airport. Kama zinge hold hasira yangu ningefanyia sasa huyu ningemfanyia kitu mbaya. Na ameshasema wewe ndio ulimwambia aende airport. Wewe ndio kuna shida hapo.
Na hiyo relationship ya huyu na Amanda ilikuwaje na ikakuwa hadi sasa wewe na Amanda mnalala na mtu mmoja? And don't you feel some type of way ukilala na mwanaume mwenye analala na mtoto wako juu kidogo?
Sasa hapo kwa kulala na yeye huyu sikukuja kujua vizuri, nilikuja kujua kama imesonga sana. Nikakuja kujua huyu mzee analala na huyu mtoto wangu. Na sikufurahia hata kidogo. Kwa maana tulikuwa tunalala na baba yake na akarudi tena akalala na mtoto.
Sasa huyu ndio baba Amanda ukweli?
Sasa si yeye baba yake Amanda ukweli.
Na baba Amanda yuko wapi?
Baba Amanda hako, tuliachana.
Mliachana? Ni ukweli Jack, unajua baba Amanda? Mshaipatana na baba Amanda?
Bo, before tulikuwa tunapatana naye, kufika saa hii sijui kama baba Amanda alienda wapi, nilikuwa naona madhe tu. Yes.
So baba Amanda alipoteanga tu kabisa na ujuangi.
Mi sijui mahali alienda, sijui kama alienda nje, sijui kama alienda majuu, sijui kabisa.
Sasa vile babake tulipoachana ndo nikuja nikapatana na Matt.
Na venye ulipatana na Mato hapa, ukajua Mato analala na Amanda, ulisema uligundua baadaye.
Niligundua baadaye.
Na sasa mbona unge maybe ungeachana na Mato juu sasa juu
Sasa singeachana na Mato.
mtu shimo inadunga kwa msichana na mama yake.
Singeachana na Mato kwa maana nilikuwa najua Amanda bwanake ni huyu hapa Jack.
Lakini kuna hiyo tu, hiyo feeling tu ama hiyo awareness that mtu nalala na yeye ashaingia hadi ndani ya mtoto wangu. Mtoto wangu mwenye nilimzaa.
Mi sikuwa na shida na hiyo kwa maana ni jambo huwa inatendeka.
Simple. Bwana sijui unauliza maswali ya hospitali.
So ni kitu normal.
Bana hiyo story wacha tujue vile tunasaidia huyu jamaa. Hiyo mambo yako wewe nilala na fulani nilala na fulani wachana nayo.
Mama.
Mimi mtoto Amanda ako na mtoto wangu and I know that. Mama ako sasa kama huyu anataka kusema oh, boss kama anataka kuanza kuprovide pande hii au nitakuachia. Sawa. Lakini usianze kusema hata unaanza kuleta mambo ati mimi ni wa dunia. Watu wa dunia mnakaaje?
Ati Amanda ako na mtoto wako?
Hujui? That is why alikuja kutoka airport na hujamuona.
Sasa mtoto wa Amanda ni wa nani mkiwa wawili?
Utajua tu usijali. Tutaenda uliza Amanda mwenyewe. Sema Amanda mtoto wako.
Ukazaa na Amanda msichana wangu.
Na Jack, huo mtoto ni wa nani?
Makubwa haya.
Ni huyu Mato ama ni wako?
Mama kila kitu anajua. Na kwenye kuja kuchukua mtoto OC ni mama alikuja. Hakumwona huyu. Mama semesha ukweli. Mama ndio maana nilikuja hapa. Wewe usemeshe ukweli.
Kila kitu chote kilifanyika kwa ndoa yetu na Amanda.
Mimi sina ukweli mtoto ni wa nani.
Mimi nilikuwa job boss.
Mimi hapo sina ukweli hata kidogo.
Boss, niliacha wife akiwa na mimba nikienda job.
Mtoto ni wa nani?
Wife ni nani sasa kati yao?
Sasa Amanda, unajua si hii yote ni vitu zangu hizi.
Pia huyu ni wife.
Sasa Amanda nilimwacha akiwa na 2 months mimi nikienda job. Unaona? Sasa sijui huyu sijui ni mtumishi wa Mungu ama ni wapi amejipata.
Acha niulize swali moja.
Mimi hapo kwa baba sijui baba mtoto ni nani.
Unauliza nani?
Acha niulize swali moja. Mama, ni nani alikuwa analea mtoto?
Amanda hakuniambia nani alikuwa analea mtoto.
Mtoto alikuwa kwa nani mama kabla Amanda aende huko na arudi?
Sasa unajua ukisema hujui nani alikuwa analea mtoto, na wewe vizuri umesema reason uliambia Jack ati Amanda anashuka ni juu Jack alisacrifice sana Amanda ende huko. Unajua it's kinda she's contradicting herself, si ndio?
Wacha hata hivyo. Mimi unajua hii story bimba na unajua sisi tunafanya kazi na time. Gari inaningoja. Tunaenda mbali. So tukianza makesi tena hapa, my friend, mimi sifurahi. Mimi nilikuwa nimemalizia naenda job.
Sasa
Na najua hiyo kazi nikiwa affected hamtanisaidia. Huyu jamaa anajiita hapa analipa makamera sasa atanisaidia. Na mimi sitaki. Unajua sira yangu najaribu kushikashika kidogo lakini netele ni nyumba ni yangu. Yeye anasema wewe sasa hii nyumba ni yangu. Kama ulikuwa unalipa rent, ulikuwa unasaidia lakini nyumba ujue ni yangu. Sawa?
Na Mato, kama naweza kuuliza, uko wewe unalala na mama na mtoto wake, si ndio?
Yes. Oh yes.
Nikuulize, nani ulianza kulala naye wa kwanza?
Nianze na huyu.
Alafu ikafikia aje?
Ki sasa unajua mimi nikianza kulala na huyu, hii sikuwa hata najua mtoto wake.
Mkianza
So saa zile tulipatana mtoto tukaanza tukienda mbele nikajua baadaye huyu mtoto kumbe ni huyu. Sasa kama tumesonga kwa nini sasa nimempea mimba ndaache mtoto kwa sababu ati nimelala na mama yake?
Unajua swali kuna venye hujai nini vizuri.
Nimeisikia umesema nilianza na nani?
Kuna ana okay, ulianza na huyu, lakini kama ulianza na mama Amanda, ulijuaje Amanda?
Nilianza na huyu. Yes. Amanda, sasa unajua sijui Amanda alikuwa anasoma shule. Sasa zile alitoka huko akakuja. So mimi sikuwa lazima nilikuwa naenda kwa nyumba. Sasa tukapata nikamkatia hivyo tukaanzia tuko.
As in, ulipatana na Amanda wapi specific, akiishi na mamake ama wapi?
Yes.
Hiyo tu ndio.
Tulikuwa sikumpata kwa nyumba. Alikuwa anaishi na yeye but ilikuwa cooperation zangu tukapatana. Sasa kupata nikamuita nikamwambia hey, 1 2 3 kwa hivyo tu vile unaelewa mambo na mademu. Nikampea contact tukaanzia hapo. Yes.
Sasa mama Amanda, unasema wewe after umejua Amanda analala na Mato, au kufikiria kuachana na Mato ama uachane na hiyo relationship kabisa?
Singefikiria kuachana na yeye.
Unajua kitu mzuri bwana. Watu unaona unaweza acha mwanaume kama mimi. Kitu mzuri.
Mimi sifai
Singeacha hii mali ni safi. Singeacha.
Wewe wacha kuniangalia bwana.
Singeacha. Singemwacha.
Wewe wacha wanawake wapigane juu yako, si wewe uanze kupigania kwa wanawake. Utakufa bwana. Boss. Sasa tuko na stress mingi za kumlinda nyinyi alafu mnakuja nataka kudipoti wewe.
Mama, nilikuwa kama unaniheshimu. Nimeona kuniheshimu kulikuwa kwa ajili ya pesa. Lakini chenye sisemi na roho yako itakwambia.
Naomba mimi mtoke nimalizane na bibi yangu, mimi nataka kwenda kazi tafadhali. You are wasting my time.
Ukisema malizane unamaanisha nini Mr. Mato?
Bana wewe umeoa? Umeoa?
Bado.
Ah basi sasa hiyo mambo ya ndoa, hiyo mambo ya ndoa.
Hatukuwa tumemalizana kuongea mambo yetu ya kinyumba.
Hii mambo lazima ukienda, unajua sasa shida na mimi naweza enda hivyo shtukia tumeshaenda hata tumetoka. So naweza chukua almost 1 year. Sasa unajua
But unajua sama, unaona kuna venye kuna hii story, unajua hii kitu like imeaffect tu mtu sana, inakanyiwa William Umurumi. Unajua unasema unamhurumia.
unamhurumia nini?
Like unajua sacrifice zote maybe amemake, unaona?
Nani alimwambia? Sasa angepeleka orphanage. Alimwambia sacrifice. Orphanage wako wengi, watoto wa yatima ni wengi sana bwana. Anakuja ku sacrifice kufanya nini? Bwana wewe boss, waje ni advise kitu moja.
Sawa, sawa, no. Amanda!
Waje ni advise kitu moja.
Amanda!
Waje ni advise kitu moja. Usiwahi buy love. Kwa Kiswahili usiwahi nunua love. Sawa? Na usiwahi beg love. Sasa kama unafuatilia tukupendwa my friend utakufa. Na vile sasa wewe mfupi hivi utakufa mara ngapi?
Sa, but we, hey, mama Amanda, we, hey, unajua like hiyo, unajua kuna ile maybe unalala na mama na mtoto.
Bro,
Acha tusaidiane, si ndio? Mama, nakuheshimu na we tena baba nakuheshimu. Mama, kitu cha kwanza nataka hapa unisaidie. Nataka kupigia simu Amanda kama hapa sasa hii.
Kwa nini?
Yeah.
Mpigie kwa nini?
Kama Amanda
Unaweza ukasema kama ni bibi yako. Kwa ukweli mimi najua Amanda ni bibi yangu na mtoto wangu. Tena huyu mama najua. Naomba mama, pigia Amanda simu akamu hapa.
Unajua mahali penye Amanda ako? Ni Amanda kwa nyumba na analala, ametravel na amechoka. Don't disturb that lady.